Naliogopa kama madhabahu. Hakuna kitu naogopa kama madhabahu. Ninaposema madhabahu simaanishi tu kusimama hapa na kuanza kuhubiri Mathayo, Ufunuo wa nini. Chochote ambacho nakifanya mbele ya kanisa, uko kwenye madhabahu ya Mungu. Nisikilize. Unataka uwe na matokeo kwenye familia yako, kwenye biashara yako. Yaani unayeshindana naye, anayekuroga kila siku, anayekufanya maisha yako yawe ni ya kuamka na kuinuka, kuanguka na kuinuka. Yeye kila siku saa 8 ya usiku yuko makaburini, yuko hivi, yuko hivi. Alafu eti duka lako lipo karibu na mtu wa dunia ambaye saa 8 ya usiku anaamka anaenda makaburini peke yake, anaanza kuagua ili auze vizuri baadaye. Hafu we saa 8 hiyo upo. Alafu eti kwa sababu umeokoka ndo wateja watakuja. Nakwambia hawatakuja. Hawatakuja, mtu wa Mungu. Chochote kile ambacho unakihitaji, hakuna mafanikio yasiyokuwa na gharama. Aidha ulipe gharama ulimwengu wa giza au ulipe gharama ulimwengu wa Mungu. Matokeo yoyote utakayoyahitaji ni maamuzi kwenye hizi pande mbili. Upande wa giza, aidha ulipe gharama upande wa giza. Nisikize, hata kama ungekuwa na sauti ukiimba mpaka inzi wanaanguka, kama hauna muda wa kulipa gharama kumtafuta Mungu, utatuimbia kama ngonjera hapa mbele. Usitishiwe na sauti. Sauti hata watu huko duniani wana sauti nzuri sana kuliko hata ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mshawahi kumsikia Boazi akiwa anaongea tu, yani hayupo anaimba, anaongea tu lugha ya kawaida, yani anaongea. Ambapo mshawahi kumsikia Boaz Danken? Mshawahi kumsikia? Ashakuja hapa. Mnaijua ile sauti yake? Katika uimbaji ambao huwa wanatoa mfano kuwa wana sauti ambazo ni za kawaida sana, yani ukipima kwenye viwango vya sauti, yani za chini sana ni Boaz. Lakini kwa nini nyimbo zake zina nguvu ya Mungu? Kwa nini nyimbo zake zina uwepo wa Mungu? Yule baba anaomba, anaomba sana. Yule jamaa akialikwa kabla hajasimama kwenye madhabahu, ana masaa mawili ya kuomba kabla hajasimama hapa kuanza kuimba unastahili kwa. Ana masaa matatu ya kuomba. Wewe unataka Mungu adhihirike kwenye maisha yako, alafu unakula wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, unafukia tu chakula, unalala saa 2, unaamka saa 2 asubuhi, huna muda wa kuomba. Unataka Mungu aondoe vifungo vya familia. Kuna magonjwa mengine ukiamua mwenyewe kusema ninaamua kumtafuta Mungu, yatakimbia yenyewe. Haina haja mpaka uje uwekewe mkono na mchungaji. Ni wewe mwenyewe ukisema kuanzia leo nimeamua sitaki tena kuona shetani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Ninatamani unapotoka mahali hapa, unapotoka kwenye hili kongamano, nenda kaamshe kanisa lako huko. Nenda kaamshe familia yako. Nenda kaamshe mtaa wako. Ni maajabu sana unaishi kwenye mtaa alafu kuna wachawi na wana amani. Acha niwaambie, mimi nyumbani kwetu ni hapo Dumila, Dumila hapo. Mimi nikifika nyumbani kwetu, nikifika nyumbani, kuna watu wanahangaikaga sana. Kuna majirani zangu hawalalagi wakijua Fanuel amekuja kusalimia nyumbani.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaishije kwenye mtaa kuna mchawi, halafu yani anajisikia uhuru, yani hana amani yani. Hivi unajisikiaje halafu una Yesu? Uona Yesu wa wapi? Yesu huyu unayemjua mimi? Ni kwa sababu nguvu ya maombi tumelala kabisa. Ili siku mbili zikuamsha katika jina la Yesu. Inatakiwa unapokatiza njia, unapokatiza barabara, yani kama kuna mchawi alikuwa anakuja akatize njia, akuachie barabara upite.